Katika nyumba ya Bwana na katika mwaka huu. Hii ndio ibada yetu tumekuwa tukishiriki na wewe. Kwa hivyo tunakukaribisha katika mwaka mpya. Karibu katika Betheli Menga Church. Tunazidi kufurahia utukufu wa Bwana. Na wewe mgeni, nakaribisha Dominic, mtoto wetu. Cheni, karibu sana. Nimekuona nikafurahia na njoo umemaliza form 4. Bwana akubariki sana na Bwana azidi na kukuinua. Okay, matangazo yetu yako namna hii. Ibada yetu ya siku ya Sunday inaanza kuanzia saa 12:30 na inaenda mpaka saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Tumetangaziwa kana kwamba kuanzia leo ama kuanzia hiyo Sunday ingine, ibada ya asubuhi kuanzia saa 12:30 itakuwa ya viongozi, itakuwa ya watumishi. Kwa hivyo itakuwa for the ministers. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, kama wewe unajua wewe ni kiongozi ama unajua wewe ni mtumishi mahali hapa, jikakamue, anza kujiandaa, kwa sababu tumeanza mwaka mwingine, na Bwana alisema kana kwamba huu ni mwaka wa utele. Tukamtafute Bwana, tukamtafute Bwana. Asubuhi wale walikuwa katika ibada ya kwanza, tumefunzwa vile Isaka alimtafuta Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukiwa kiongozi, ukiwa mtumishi, hufai kuona haya kwa sababu ya karama Mungu amekufa. Sio mwanadamu amekupea, bali ni Mungu amekufa. Chochea sana hiyo karama ulio nayo. Yaani mtumishi wa Bwana ametufunza vile Isaka alichimba kisima cha kwanza, yaani vile walinungunika kwa sababu ya kisima kile na kikapewa jina. Akaenda tena akachimba kisima cha pili, nacho kikapewa jina. Akaenda akachimba kisima cha tatu, nacho akakumbalika na kikapeanwa jina. Yaani wache nikwambie dada yangu, ndugu yangu, ukiondoa uoga utaenda mbali, utampata Yesu. Yaani ukiwa umechimba na unaona kana kwamba uendi, wacha nikwambie, zidi na kuzama ndani ya Bwana, zidi na kumtazamia Bwana, kuna kuinuliwa tena. Sijui ulikuwa namna gani, sijui Abimeleki wako ni mgani, haijalishi adui yako anakutazama, amekuwekea vipimo namna gani. Wacha nikwambie kana kwamba kwa Mungu hakuna limitation, kwa Mungu hakuna kuzuiliwa, kwa Mungu kuna kung'aa. Pile Isaka aling'aa, pile Isaka alikumbalika, kuna uwezo na wewe ukakumbalike na ukainuliwe na Bwana akakundumishe. Ibada yetu ya pili inaanza kuanzia saa 4:30 hadi saa 7.